Jina langu naitwa Msafiri Mbibo, ni naibu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Niko katika ziara ya mkoa wa Kagera, ikiwa ni sehemu ya kazi zangu za kawaida za kila siku kukagua maeneo ya kazi ambayo tunatumika. Na sasa leo hii tumetembelea hiki kituo cha Mutukula cha huduma ya pamoja, yani One Stop Border Post OSBP, ambapo shughuli zinafanyika za kupitisha mizigo, kupitisha watu na kuhudumia huduma mbalimbali za mpakani. Na tumetembea, tumekiona kituo chetu. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia improvement, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tumeona jinsi ambavyo tumevuka viwango, tuseme tumevuka ma goal zile ambazo tumejiwekea. Kwa mfano, mapato ambayo tumekusanya kwa mwaka 2019 2020 katika kituo hiki cha Kagera, cha Mutukula, tumevuka lengo, tumekusanya zaidi ya asilimia 119. Hayo ni mafanikio makubwa sana katika mpaka huu, pamoja na kuwa mwishoni, ile robo ya mwisho wa mwaka 2019-20 dunia ilipata mtikisiko wa ugonjwa wa corona, ambapo vitu vingi sana, kuna shughuli nyingi zilisimama na hata mipaka ikawa inafungwa, lakini bado tulimanage kupata performance ya namna hiyo. Hiyo ni rekodi ambayo tunajivunia na tunawasifia, tuna appreciate kazi waliofanya wafanyakazi katika kituo hiki. Tulikuwa tuna lengo la bilioni 15.5, lakini tukakusanya bilioni 19.5. Kwa hiyo unaweza ukaona kiwango ambacho tumekusanya ni kikubwa katika mpaka huu. Na mwaka huu tumeongeza tena lengo kwa asilimia 13 ya lengo ambalo lilikuwepo mwaka jana. Kwa hiyo ni kwamba tumekiamini kituo na tunaamini kwamba inaweza kikafanya vizuri zaidi. Labda nitoe tu wito kwamba unajua tumeingia katika uchumi wa kati nchi yetu, na uchumi wa kati tunafanya shughuli katika mazingira ya nchi ya uchumi wa kati. Kwa hiyo TRA tumeanzisha mifumo ya kuwasaidia watu kufanya kazi pamoja na sisi, pamoja na kutengeneza mfumo wa mauzo ya minada, bidhaa zinazouzwa kwa minada kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Kagera tunatoa wito na sehemu zingine nchini tunatoa wito waweze kuingia katika mfumo wa katika tovuti zetu kuangalia pale ambapo tunapotangaza minada ya bidhaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na magari. Sasa tunapotangaza minada ya hizo bidhaa, na kwenye nini lile tangazo linasema kwamba bidhaa hii iko sehemu fulani. Kwa hiyo tunategemea kwamba sasa inawapatia fursa watu wakazi wa eneo hilo kuweza kunufaika na nini na bidhaa hizo. Hicho ndicho tunachoweza kukisisitiza kwa leo na siku zingine zinazokuja, kutumia hii mifumo yetu ili kuweza kunufaika na shughuli tunazozifanya.